Mwaka juzi alipatwa na hali ya kuchanganyikiwa. Kwa hiyo akapelekwa hospitalini, akakaa kama wiki moja wiki mbili hivi akatoka. Na kabla ya hali kumkuta, waga mara kwa mara, ni dada ambaye nimezoeana naye sana kwa sababu kwenye utoto wangu ndo niliishi naye, alinisomesha. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimezoeana naye sana, tunashare vitu vingi. Kwa hiyo kabla ile hali ambapo inamkuta, waga anasema anakuwa anapitia mashambulizi makali sana ya kiroho, naona watu yani wachawi kabisa, anasema naona watu fulani watu fulani vile wanakuwa wananishambulia usiku. Kwa hiyo ikipita siku mbili siku tatu anakuta anapatwa na hali ya kuchanganyikiwa. Kwa hiyo ile hali ilikuwa ikimpata vile anapelekwa hospitalini, anakaa wiki wiki mbili anarudi. Kwa hiyo alikuwa akirudi nyumbani, kwa hiyo unakuta anakaa kama wiki wiki mbili hivi amekaa tu, kwa sababu kutokana na zile dawa za hospitali anazopewa na sindano zinamfanya anakuwa kama sijui niseme mpumbavu, yani anakuwa tu hivyo anakuwa. Kwa hiyo anakuta tena hawezi, hakuna nguvu tena kufunga labda kuomba, kiasi na kwamba alikuwa akipitia kwenye ile hali, watu wengi walikuwa wanamkebei, watu wa duniani walikuwa wanasema huyu anasoma sana Biblia huyu, ndio maana anakuwa kichaa. Waumini wengine kanisani walikuwa wanasema atakuwa amemtenda Mungu dhambi jambo kubwa sana, inawezekanaje anakutwa kwenye hali kama hiyo? Watu wengi walikuwa wanamkebei pia babangu, mtumishi gani binti yake anakuwa kichaa, kwa sababu vitu kama hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu mwaka huu, namshukuru Mungu kwa mwaka huu nijaribu kushare na mama, kwa sababu ile hali tena ilikuwa kama inamwanza, wakawa na share na mimi, wanasema dada yako tena ile kama inataka kumwanza. Na alikuwa hali ikitaka kumwanza hivyo, unakuta anakuwa kwenye hali ya maombi sana, kufunga sana, kusoma sana Biblia. Kwa hiyo unakuta ile hali ikimkuta watu wanakuwa wanachanganyikiwa, inawezekanaje? Lakini kwa wakati kipindi cha nyuma alipokuwa akipelekwa hospitalini, madaktari walikuwa wakishangaa, kwa sababu anajikuta anahubiria madaktari, hali yake ikiwa sawa anahubiria madaktari, confusion ikija vile wanamchoma sindano, vitu kama hivyo. Kwa hiyo madaktari walikuwa wanashangaa, inawezekanaje kichaa gani anahubiri? Kwa hiyo mwaka huu sikujua kama amepelekwa hospitalini. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kwenye ibada ya counseling kwa mama, nikawa na changamoto zangu mwenyewe, lakini nikajikuta natamani kushare ile issue kwa nini hali ya dada yangu na mama Nabii Olivia. Nikajaribu kushare na mama, mama akaniombea sana, aliomba sana. Kwa hiyo wakati nimeondoka nikawa najaribu kupiga simu yake haipatikani. Kesho yake nikampigia mmoja wa binti za kaka zangu kumuuliza mbona napigia dada Debora simu hapokei. Akasema yuko hospitalini tayari, hali yake ile imemkuta. Lakini kwa hiyo sababu nilikuja Jumanne, Jumatano kaka Alhamisi akawa anasema analazimisha kurudi nyumbani. Anasema yeye sio kichaa. Kwa hiyo unakuta na mgonjwa akiwa kwenye hali kama hiyo wanasema ndo wamezidi. Kwa hiyo mtu anasema hakuna kichaa anayekubali kuwa ni kichaa. Kwa hiyo akasema huyu ndo kimemzidi zaidi. Lakini namshukuru Mungu mwaka huu kwa kupitia yale maombi ya Nabii Olivia aliweza kupata daktari ambaye ni sahihi. Alikuwa akiwaambia mimi sio kichaa, na alikuwa mara kwa mara anahubiria wale madaktari, manesi. Yule daktari akasema huyu sio kichaa, atakuwa anahitaji msaada wa kiroho zaidi. Inaonekana ni mtumishi wa Mungu, huyu sio kichaa, hastahili kuwepo hapa. Huyu anachohitaji ni msaada, labda watu wa kumbeba kwenye maombi zaidi, lakini sio kuwepo hapa. Kwa hiyo akamruhusu akaja nyumbani, wenyewe wakashangaa. Ni utofauti wake wa maombi ambayo aliombewa na Nabii Oliver mwaka huu na kipindi cha nyuma ni kwamba alikuwa anakaaga hospitalini wanamweka wiki wiki mbili, na akirudi nyumbani kama nilivyosema anakuwa tena anakuwa sijuaje mpaka zile dawa ziishe, sindano. Lakini mwaka huu hakuweza alichoma tu sindano moja, wale madaktari hawakumpa dawa. Kwa hiyo alipotoka hospitalini hakuweza kuwa na, yani hakupumbazwa. Alipotoka hospitalini akasema mimi ni mzima, nahitaji tu msaada wa maombi. Na kwa sababu alikuwa ameshaombewa na Nabii Oliver hapa kupitia picha, nilimletea pia kitu chake akamwombea. Alipotoka tu hospitalini akashangaza watu. Ilikuwa asubuhi hivi, mara nyingi walikuwa wanamzuia kutoka. Kwa hiyo anasubiria watu asubuhi amelala, anaondoka zake, anaenda masokoni anahubiri. Akifika kule masokoni watu wanapigia tu simu nyumbani, njooni mchukue ndugu yenu kaanza kule. Akifika kule anakuta watu wanahubiri, anahubiri tu. Jioni hivyo anaondoka, anaenda masokoni, anaenda sehemu anahubiri. Kwa hiyo akajikuta ile hali, akakaa wiki moja wiki mbili akawa sawa, wakamwachia tu free, akaendelea na kazi zake. Kwa hiyo namshukuru Mungu kupitia maombi ya Nabii Oliver mwaka huu yalimbeba sana, kwa sababu amejikuta akawa anahubiri, yuko free sasa hivi, akapata mtu msaidizi wa tima, akamnunulia speaker na mic. Kwa hiyo sasa hivi anahubiri masokoni. Yaani sasa hivi karibia masoko yote ya Moshi ameyamaliza, soko la Pasua, Mbuyuni, kokote anahubiri, anaenda mpaka miji mingine ya karibu Sadala, anafanya biashara yake, lakini anakuwa anapanga muda wake. Ndani ya siku mbili au siku tatu anaenda kuhubiri, siku zingine hizo anamwacha mtu kazini kwake, anafanya hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Wote walikuwa wakimuita mwanamke kichaa, sasa hivi wanamuita mtumishi wa Mungu. Namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu pia kwa sababu kumsaidia. Nilikuwa nawasikilizia uchungu watoto wake, kwa sababu ile hali ilikuwa